Ya kupiga kelele, ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu waingie katika Uislamu, ikiwa Waislamu wameyashika maadili vile unavyotaka Uislamu. Vitendo tu vitamtosha mtu kumwambia hivi ninavyoishi mimi sivyo, anavyoishi huyu ndivyo wanavyotakiwa kuishi watu. Na hapo hapo akachukua maamuzi kuconvert kutoka katika mila aliyonayo kuja katika mila ya Kiislamu. Maadili. Maadili haya, enyi ndugu wa Kiislamu, mtoto anapozaliwa anamtegemea sana mzazi wake. Mtoto anapozaliwa anamtegemea sana mzazi wake, amvute katika yale maadili yaliyokuwa mema. Vile anavyokuwa, anavyokuona wewe babake au anavyomuona mamake, ndivyo anavyojengeka mtoto huyu. Kwa maana ufunguo wa maadili mema ya mtoto upo kwa mzazi wake, na ufunguo wa maadili mabaya ya mtoto huyu upo kwa mzazi wake. Walihadha qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, mtoto yoyote anapozaliwa huzaliwa katika maumbile yaliyokuwa salama, maumbile ya kumtambua Allah, maumbile ya kuishi vile anavyotaka Allah jalla jalaluhu. Fa abawahu, basi wazazi wake wawili, yuhawidanihi, imma watamfanya kuwa Myahudi kwa namna wanavyomlea mtoto yule, au yunasiranihi, au watamfanya kuwa Mnasara kwa namna wanavyomlea mtoto yule, au yumajisanihi, au watamfanya kuwa ni Mmajusi kwa namna wanavyomlea mtoto yule. Maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanamfanya kila mzazi mwenye kujitambua awe makini sana pale Allah anapomruzuku kile kizazi. Machafuko katika ulimwengu yanatokana na mtoto wako au mtoto wangu. Hawa wanaomwaga damu, wanaoibia watu, vibaka, nani na nani, waharibifu wote ni mtoto wa fulani. Malezi aliyomlea, inawezekana alifanya juhudi, lakini kuna upande fulani wa malezi alifeli. Pale alipofeli pale ndipo maharibiko alipoanza, kwa sababu ulezi haujengeki katika tawi moja. Mzazi kama mzazi ana asilimia zake 50 za ulezi, zilizobakia marafiki wa mtoto wake, zilizobakia mwalimu wa mtoto wake.